Katika kutengeneza fursa kwa ajili ya wanawake wa wilaya Namtumbo na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, mkuu wa wilaya Namtumbo Mheshimiwa Ngollo Malenya ameandaa jukwaa la kuelimisha wanawake wa wilaya hiyo, ambapo katika jukwaa hilo wanawake wamepata nafasi ya kutambua fursa za kiuchumi pamoja na nafasi ya mwanamke katika jamii. Akiwa kwenye jukwaa hilo, mkuu wa wilaya Namtumbo Mheshimiwa Ngollo Malenya amesema mwanamke anatakiwa kujitambua na kutambua nguvu aliyonayo ya kuamka na kupiga hatua ya maendeleo.
Tumeamua kufanya tamasha lenye lengo la kumwezesha mwanamke kiuchumi, kifikra, ili kila mwanamke aweze kujitambua na kupiga hatua itakayomwezesha kutoka alipo na kusonga mbele. Mwanamke unatakiwa kujitambua na kutambua nguvu ulionayo ya kuamka na kupiga hatua ili kuweza kujikimu kiuchumi pamoja na kifikra. Wakati ndiyo sasa.
Katika jukwaa hilo, wabunge viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi na Mheshimiwa Mariam Nyoka wakiwa na mbunge wa jimbo la Namtumbo Mheshimiwa Vita Kawawa pamoja na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake mkoa wa Ruvuma Elizabeth Ngongi wamempongeza mkuu wa wilaya Namtumbo Mheshimiwa Ngollo Malenya kwa kuja na jambo kwa ajili ya wanawake wa wilaya Namtumbo na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa DC, kipenzi chetu, wana Namtumbo. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa sababu siku kama hizi ni aghalabu sana kuzipata. Kwa hiyo wewe ndiyo kiunganishi cha shughuli hii ya leo, kiunganishi cha wanawake hawa wote wa Namtumbo, wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Tunakushukuru sana. Hili ni kubwa Namtumbo Women Forum, jambo ambalo limebeba maudhui makubwa sana, limeambatanisha mambo mengi ambayo nisingependa kuyarudia, ikiwa pamoja na mafunzo, kuwajengea uelewa wa kina mama waweze kujitambua, lakini pia kuwaondolea hofu. Maana yake akina mama mara nyingi akipatwa na jambo ambalo limemzidi kimo, yeye anaishia kulia tu. Lakini Ngollo Malenya amesema sio wakati wa kulia mwanamke wa Namtumbo. Unachukua hatua kupitia elimu na mafunzo aliyoyafanya.
Huyu mama amekuja kutuunganisha. Kwa muda mfupi tumeona Kihenge ambapo haijachukua wiki mbili au tatu. Leo ametuzindulia jukwaa la wanawake Wanamtumbo. Maana yake nini? Maana yake hataki mwanamke akae nyumbani bila kujitambua, bila kujithamini, bila kujua yeye ni nani, yeye ni mkuu wa familia au yeye ndiye shingo ya familia.
Tumepata mafunzo mengi hapa toka jana, tumejifunza fursa za kiuchumi, tumepata elimu mbalimbali za kuhusu mambo ya biashara, kisaikolojia na kumkwamua mwanamke katika uchumi. Maana tunajua mwanamke akiwezeshwa, nyumba nzima na familia nzima imewezeshwa. Kwanza napenda niseme asante sana kwa dada Ngollo kwa kitu alichokifanya.
Hongera kubwa zaidi tumpe Mheshimiwa DC mbunifu. Amekuwa mbunifu mzuri sana na amehakikisha kwamba anazitazama fursa zote za Namtumbo na kuziweka bayana wazi kwa mtu yeyote, sisi tuchangamkie. Alianza na Namtumbo Kihenge na leo hii kwa kina mama. Kwa hiyo mliojifunza, mlioyapata, kama alivyosema mwenyekiti wa UWT wa mkoa, nendeni mkafikishe kwa wanawake wenzenu. Nyinyi ndio mawaziri wakuu wa nyumba zetu.
Jukwaa la wanawake wa Namtumbo limewajenga wanawake wa wilaya hiyo waweze kujiamini na kutambua fursa ambazo zipo katika maeneo ambayo yanawazunguka.
Kwa kweli nimejaliwa kugundua jambo kwamba sisi sio tu wanawake, isipokuwa ni wanawake ambao tunaweza kufanya kitu, kwa kuwa mwanamke tu sio asubiri kuwezeshwa, Isipokuwa yeye binafsi ana kitu ambacho anaweza kufanya. Kwa hiyo mwanamke amejengewa nguvu na confidence ya kujiamini kama mwanamke anaweza kufanya bila kuwezeshwa pia. Kwa hiyo hilo mimi kama mwanamke wa Namtumbo.
Na vitu vingi sana tumejifunza. Kwanza kujiamini, pia kutengeneza ziada. Nikimaanisha sisi ni waajiriwa, lakini kuna muda tunatakiwa tujitengenezee ziada, kipato cha ziada. Kwa hiyo kupitia semina zile za ujasiriamali tunafaidika mno.
Hii ni Site TV, Newton Ndenda Namtumbo.